Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika katika eneo la mtaa wa Kisiwani, kata ya Bonyokwa, sehemu ambayo kwa nyuma yangu kama inavyoonekana lilikuwa ni darasa ambalo limedondokewa na ukuta wa jirani na kusababisha watoto watatu kupoteza maisha hapo hapo na watoto wengine sita kujeruhiwa huku 10 wakitoka wakiwa wazima. Sehemu hii ni shule, ni darasa la awali ambalo walikuwa wakilitumia muda wote tangu Januari na mpaka sasa tukio lilipotokea leo majira ya saa 3 asubuhi, jeshi la polisi lilikuja hapa likajaribu kufanya uokozi kwa wale watoto ambao walikuwa wanaonekana kunasa katika sehemu hii ndio ambayo walikuwa wakitumia kujifunza tangu Januari mpaka sasa. Siku ya leo saa 3 asubuhi tukio hilo lilipotokea baada ya ukuta kudondokea darasa lao. Jeshi la polisi lilikuja na kufanya uokozi. No. Jeshi la polisi na zimamoto wote kwa pamoja walifika hapa na kufanya uokozi, ambapo majeruhi walichukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Amana kwa ajili ya matibabu. Na tutakwenda kuzungumza na mmiliki wa eneo hili pamoja na majirani wote ili kuweza kusikia hali ilivyokuwa siku ya leo na nini hasa sasa kitakwenda kufanyika.
Naongea na kamanda wa Ilala.
Ndio, ni sahihi.
Samahani, tulikuwa tunataka kupata ufafanuzi wa tukio ambalo limetokea eneo la Bonyokwa hapa Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo kuna shule ambayo imeangukiwa na ukuta. Je, taarifa hizo umezipata?
Nimezipata na nimefika sehemu ya tukio.
Unaweza ukatupa tu taarifa kwamba mlipofika labda ni watoto wangapi wamepata majeraha, labda kuna wengine ambao walipoteza maisha?
Tumefika pale tukakuta lile liporomoko limeporomokea ile nyumba, make hiyo kako kajishule, mimi naita kajishule wakati kadogo hivi, kako mlimani. Kwa mvua ilivyonyesha udongo kaporomokea kama landslide.
Ndio.
Kwa hiyo watoto ambao walipoteza maisha pale pale ni watatu, alafu waliojeruhiwa ni sita, na wote wamepelekwa kwa maana ya dead bodies.
Ndio.
Palikuwa na ambulance ya Amana imepeleka Amana kwa ajili ya hifadhi pamoja na hawa watoto sita waliojeruhiwa ambao bado ni wazima.
Ndio, labda tukio hilo lilitokea majira ya saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi. Na mlipofika eneo la tukio labda mmeonaje mazingira ya eneo la shule?
Yale mazingira sio, ile sio shule ya watoto vidogo kusoma pale. Lile jengo limekaa chini ya poromoko namna hii, kiasi kwamba hizi mvua nyingi zinazoendelea kunyesha zimeloanisha ule udongo, ule udongo kaporomokea kwa nyuma lile jengo liko juu mlimani.
Na kwa mujibu walivyosema baadhi ya majirani, wanasema kwamba ukuta huo ulioporomoka ni wa mtu ambaye ni jirani na eneo la shule. Labda mliweza kufanya mawasiliano na mtu ambaye ni mmiliki wa eneo ambalo ukuta wake uliporomokea jengo la wanafunzi?
Kila kitu tunaendelea na jeshi la polisi, na maana sisi tuko kwenye upelelezi, kukusanya mashahidi, kujua mwenye ile shule anayemiliki, kujua wale majirani. Kwa hiyo vyote tunavifanya kazi.
Kwa jina naitwa Atuganile Jimmy Mbosolela. Nimeanza kufundisha nina miaka 3 mpaka sasa toka nafundisha. Tukio lilipotokea leo nilikuwa na wanafunzi darasani 19 ndio waliokuwepo darasani kuanzia asubuhi mpaka saa 3:30. Wakati tumeshaandaa watoto wamekaa wanaanza kuandika, ndio tukasikia, mimi nikiwepo hapa ofisini nikasikia kishindo kikapiga kwa nguvu, ndio kuja kukimbia ni ukuta, kumbe umepiga ukuta wa darasa langu. Ndio tukaanza kutoa hivi vitu mnavyoviona hapa, kuanza kuokoa watoto. Watoto watatu wamepoteza maisha, watoto 6 wenyewe hawajaumia popote, ni wazima, walikimbia. Watoto 10 ndio waliojeruhiwa. Siku nyingine kama iko nomo hivi, kama hamna mvua, watoto wanakuwa kama 29 wanacheza hapo, 29, 25. Sio siku zote wanaweza kaja wote, lakini kwenye attendance nina watoto 29. Waliopoteza maisha ni mmoja wa kike, wawili ndio wa kiume. Ni majirani, mmoja jirani hapa, mwingine chini kidogo. Huyo mmoja ana miaka 5, huyu hapa msichana miaka 5, ako au wa kiume Mmoja na miaka 5, mwingine na miaka 6. Majina yao, mmoja anaitwa, au waliofariki wa kike anaitwa Neema Nelson, wa kiume waliofariki au wawili, mmoja anaitwa Blaston Gate, mwingine anaitwa Abrazaki. Hapana, ulikuwa huna dalili yoyote aliyojenga na wala huna siku nyingi. Ulikuwa hakuna dalili yoyote ilikuwa inaonyesha, na ndio maana hata tulikaa hata tuangalie, tunajua tu tuko salama. Naona ni hizi mvua zilizonyesha, naona zili nani kwa ndani ndani ulikuwa hauonekani, ndio ukabeba ukuta wote ukapiga ukuta wangu. Yaani aliweka kama ukuta kama fence kuzuia nyumba yake. Sasa huo ukuta ndio uliochomoka pale uka. Kwa hiyo ulikuwa huonyeshi dalili zozote hata kuweka, maana ungeonyesha dalili wala nisingekaa na watoto. Nisingeweza kukaa hata kidogo. Na pia hata mvua ikinyesha huwa mara nyingi inakuwa attention na watoa. Nakaa kwa, yani japo tu naogopa, lakini naangalia tu kwamba hebu ngoja nisogee pembeni. Lakini sasa mvua ilikuwa imeacha, tumekaa watoto, jua linawaka. Ndio kitu hicho kinatokea. Kwa upande wangu, kwa sababu walivyofika hao DC na nani, mimi nilikuwa niko hospitali na watoto. Kwa hiyo hapa wala hawakunioji mimi, mara ya mwisho ndio wamekuja kunioji kuhusu tukio na watoto niko wangapi, lakini wakati wa hiyo, wakati tunawanani watoto sikufanikiwa kuongea na mkuu yoyote. Athari yenyewe kama hivi, kubomolewa ukuta, viti vyangu vyote vimepasuka. Ila hiyo inayouma ni hao watoto tu waliokufa ambao huwezi kutafuta hata roho zao yani. Ndio hicho kitu. Na kitu ninachoomba ndugu mtangazaji, nilikuwa naomba hata huo ukuta wanisaidie kutoa ulioko hapo, ili sikaleta tena nyingine, maana ni hatarishi bado. Unaona? Kutokana na yote, ona kreki zote hizo zilizopigwa, ina maana kulivyopigwa kote huku mimi yani ni kama naanza upya. Kwa hiyo hiyo haijalishi, ila sasa hao watoto waliokufa inauma sana. Hivi hakuna aliyekuwa anaweza kuzungumza wakati tunasaidia, kila mtu tulikuwa tunatafuta jinsi ya kuokoa watoto ili waweze kuamka. Kwa hiyo katika huo muda, yani hivi ndio unapofika ndugu mtangazaji, ndio natoka hospitali. Kwa hiyo siwezi kujua hata hao watoto wako kwenye mudi gani. Hao wazazi, sijaongea na mzazi yoyote kwa sababu mimi mwenyewe nimeumia mno. Unaona eh? Sina cha kusema ila namwacha Mungu. Kwa hizo nilizokuwa nafundisha, baada ya kukaa nikaona ni vizuri nifungue katika mazingira yangu ya nyumbani ili niweze kumudu na familia yangu na watoto. Maana ndio hii inanipa kipato na watoto wangu.
Kwa miaka mingapi umekuwa ukifundisha kwenye shule binafsi?
Kwa miaka, yani sasa hivi ni mwaka wa 10. Mimi ni mwalimu nafundisha.
Ila miaka mitatu
Ila miaka 3 ndio nimeanza sasa kujimudu, naanza kufundisha mwenyewe kwenye, ndio nilikuwa nimeanza nikafungua hapa na nini, nikaanza kufundisha mwenyewe. Huyu jirani mpaka sasa hivi sijamuona. Sijamuona huyo jirani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sijui hata kama amepata hiyo taarifa, hata namba yake sina.
Labda baada ya tukio kuisha, kwa sababu umesema ni kazi ambayo ilikuwa inakuingizia kipato, je, uko tayari kuendelea na kazi hii au umejipangaje?
Ndugu mtangazaji, mimi niko tayari kuendelea na hii kazi, lakini mazingira yangu ni magumu, pa kuanzia ni wapi? Ni wapi ambapo nitaweza kufundishia?
Mimi kwa jina naitwa Joyce Kasambala, ni jirani na hapa tukio lilipotokea. Nilikuwa ndani, baadaye nikawa nimesikia kishindo, yani kishindo kizito. Ikabidi nitoke nje. Nikafungua geti nikatoka nje. Wakati natoka nje nikaangalia juu hivi nikamwona jirani yangu fulani hivi. Akaniambia, "Mama Jaifa, Mama Jaifa, waite majirani." Basi na mimi ndo nikaanza sasa kupiga yowe, nikaanza kuita majirani, "Jamani njooni, ukuta umeanguka, ukuta umeanguka." Ndo majirani sasa kuja, ndo kwanza kazi ya kusaidia.
Kwa kweli mazingira niliyoyakuta, kwa sababu kulikuwa kuna kimvua kinanyesha na kama mnavyojua barabara za huku sio nzuri. Kwa hiyo tulivyokuja huku tulikuta kile kifusi kimeanguka, hata kama mama nikapata ule woga tena wa kuendelea kuangalia. Kwa hiyo ikabidi tujikusanye tuanze kuita wanaume. Baadaye ndo wanaume na vijana wakawa wanakuja, wanaanza sasa kutoa kile kifusi, ndo wanawatoa watoto.
Mimi nilikuwa nyumbani nikasikia kishindo, kuna mtoto wangu kaniambia, baba, nyumba ya baba Gajuna imefanya nini? Imeanguka na kuna wanafunzi wako ndani. Labidi nikimbia haraka. Kukimbia nikakuta kukiwa na wanawake hawana uwezo kuwatoa. Nikabeba watoto wawili nikawatupa nje, nikachukua mwingine nikatupa nje, ila wengine tukawa tunashindwa kuwatoa kwa sababu wamekandamizwa na kifusi. Kwa hiyo tukawa tunagonga nyundo mpaka tukafanikiwa kuwatoa. Lakini tungelikuwa na msaada, magari yote yanarudia wapi? Njiani. Barabara ni mbovu mno, na nyinyi nafikiria mmeiona. Kwa hiyo tungeomba hata msaada. Kuna hospitali iko hapa ya serikali, watu kutengenezea barabara
Ni hospitali gani ya serikali ambayo ipo karibu?
ya Bonyokwa hapa mwisho pale. Magari yanashindwa hata kufika hospitali pale.
Mmetumia muda gani labda kufanya uokozi mpaka mlipowatoa watoto wote?
Muda kwa kweli inawezekana hata saa nzima, na kwa sababu tulikuwa tunahangaika na kutoa yale mawe, mara tugonge na vinyundo, kwa sababu msaada ulikuwa hamna, vinyundo vya kawaida tunatoa. Mwisho tukafanikiwa kuwatoa wote. Ni sisi wananchi tu, hatukupata msaada mwingine kutoka serikalini wala wapi.
Labda kabla ya tukio kama hili kutokea awali, mlishi kuona dalili zozote ambazo zingeweza zikapelekea labda hata kutokea madhara kama haya, kwa sababu unaona ukuta ulivyojengwa huko eneo la juu sana?
Ile ni kweli, hata huyu wa nyuma yule aliyojenga pale, kuna kipindi tumemwambia abomoe ili afanye nini? Abomoe, uzito upungue, akose nyumba kabisa. Alafu baadaye nikaja kusikia amekuja na mbinu nyingine, anasema anajenga, anakarabati nyumba inakuwa haitaleta matatizo kwa nani, watu wa chini. Ndio matokeo yake akarabati ikangu.